Mkuu wa Jeshi la Nchi Kavu nchini Namibia, Meja Jenerali Aktofel Nambahu, amevutiwa na shughuli za uzalishaji mali zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la SUMAJKT. Meja Jenerali Nambahu amepokelewa na naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Brigedia Jenerali Shija Lupi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele leo tarehe 20 Agosti 2025, makao makuu ya shirika Mlalakuwa jijini Dar es Salaam.
And today I came here to Tanzania on the invitation of my counterpart, Major General Nondo.
Ziara yangu JKT ni mwaliko wa mkuu wa kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu Tanzania, Meja Jenerali Fadhili Nondo, na tumepata kujua shughuli zinazofanywa na JKT pamoja na shirika lake. Pia kiwanda hiki cha maji tulichotembelea leo, tumeona ni kwa namna gani kinahudumia serikali na taasisi mbalimbali. Ukizingatia Tanzania ni moja ya nchi mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Hii inaonyesha dhahiri kuwa shirika hili linachangia ukuaji wa uchumi.
Is contributing to self-sustenance as well as to the region.
Akizungumzia ziara hiyo, naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Brigedia Jenerali Shija Lupi amesema,
Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa shirika la SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, tumeupokea ugeni huo kwa niaba yake, na kwanza wameelezwa shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanywa na SUMAJKT, na baadaye wametembelea kiwanda chetu cha SUMAJKT Bottling Company Limited kujionea namna ya uzalishaji maji. Wameangalia shughuli za ujenzi kwenye presentation, wameuliza maswali mbalimbali ambayo yamekuwa vile vile baada ya kujibiwa wakaona kwamba kiu yao ya kujifunza waliotaka kuyajua imefikiwa. Sisi tunafurahi kutembewa na ugeni huu na tunajitahidi kwamba kuhakikisha kwamba kila mgeni anayekuja maeneo haya anapatiwa kila ambacho anakitaka, na tunahakikisha kwamba tunajibu maswali ambayo yeye yatampa nafasi ya kujifunza kila ambacho alikuwa anahitaji kujifunza.
Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake limekuwa likipokea ugeni mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti ili kuona shughuli zinazofanywa na SUMAJKT. Nikiripoti kutoka hapa Mgulani JKT, naitwa Sajini Hemedi Athumani, SUMAJKT TV. Asante.